Wahenga walisema ukikaa na waridi lazima unukie, na huu msemo tumeweza kushuhudia wanawake mbalimbali ambao tayari wamekuwa na mahusiano na Diamond Platnumz baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz au kipindi ambacho wapo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Kuna mafanikio makubwa sana ambayo wameyapata kupitia jina la Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa na wanawake wengi, kulikuwa kuna Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna. Na watu wengi wanasema kwa sasa hivi Diamond Platnumz yuko single, lakini huu msemo hatuna uhakika nao sana. Sasa kuna story kubwa kabisa ambayo imeweza kutokea inayomhusu Zari pamoja na Diamond Platnumz. Msanii Diamond Platnumz alipokuwa na Hamisa Mobetto na baadaye walipoachana, Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana, ana nyumba kali, lakini pia kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaashiria kwamba Hamisa Mobetto amepata mafanikio makubwa sana kupitia jina la Diamond Platnumz. Lakini pia sisi tulikuwa tumfahamu Tanasha Donna ni nani, lakini pale ambapo Diamond Platnumz alipoanza mahusiano na Tanasha Donna, pale pale ndipo tumeona mafanikio makubwa sana ambayo yameanza kwa Tanasha Donna. Kwa sasa hivi Tanasha Donna ni msanii mkubwa kabisa, lakini pia kuna vitu ambavyo Tanasha Donna anavifanya, na hivyo vyote ni kwa sababu ya jina ambalo amelipata kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa upande wa Zari the Boss Lady, kipindi cha nyuma inaonekana kabisa Zari alikuwa na pesa, kwa sababu mwanaume ambaye alikuwa naye siku za nyuma Ivan the Don inasemekana alikuwa ni tajiri, lakini baada tu ya Ivan the Don kufariki na Zari the Boss Lady kuanza mahusiano na msanii Diamond Platnumz, kuna matangazo mbalimbali Zari the Boss Lady ameyafanya na hayo yanamuingizia pesa ndefu sana. Sasa kuna story kubwa kabisa ambayo imetokea inayomhusu Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Ukitaka kufahamu ni nini hasa ambacho kimetokea, moja kwa moja hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya alama hapo chini kuna neno ambalo limeandikwa subscribe, utaliminya hilo neno, lakini pia kwa pembeni pale kuna alama ya kengele, utaminya alama ya kengele. Mwanzoni kabisa mwezi wa tano, story kubwa kabisa ambayo ilikuwa inaongelewa sana mtandaoni ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kurudiana, kwa sababu kuna video pamoja na picha mbalimbali ambazo Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz walikuwa wanapostiana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Lakini baadaye Zari mwenyewe kwa mdomo wake alikanusha na kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz hawajarudiana, lakini kwa sasa hivi wanachokifanya wanalea watoto kwa pamoja na vizuri kabisa. Hayo ndio maneno ambayo Zari alipata kuongea. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz hatukupata kusikia neno lolote ambalo alifunguka kuhusiana na mahusiano yake ya muda ule kati yake yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz. Siku zikazidi kwenda na watu wengi tukawa tuna shauku kubwa kujua ni nini ambacho kinaendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu waliamini kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady huenda wamerudiana, lakini baada tu ya Zari kusema kwamba hawajarudiana, basi moja kwa moja tukajua kwamba hawa watu sio wapenzi. Zari yuko single pamoja na Diamond Platnumz yuko single. Lakini kuna kitendo kikubwa kabisa ambacho Diamond Platnumz amemfanyia Zari the Boss Lady siku ya jana, na watu wamezidi kushangazwa na matendo mbalimbali ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya kwa Zari the Boss Lady. Kwanza kabisa kuna zawadi mbalimbali ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizituma kwa watoto wake South Africa. Kuna zawadi ambazo Zari amekuwa akituonyesha kwamba amepokea kutoka kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya watoto. Lakini siku ya jana ilikuwa ni babu kubwa. Moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram wa mwanadada Zari the Boss Lady aliamua kuposti picha pamoja na clip mbalimbali ambazo zilimuonesha ndani ya gari jipya, na hilo gari linaitwa Bentley. Hizo ni gari za gharama sana, na inasemekana kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye amemnunulia gari hilo mwanadada Zari the Boss Lady. Hizo ni gari za gharama sana, lakini pia si gharama tu, hizo ni gari ambazo wanatumia mastaa wakubwa sana wa Marekani. Sasa moja kwa moja hapo chini mwanadada Zari the Boss Lady alipata kuandika maneno yafuatayo. Alipata kuposti picha yake na hapo chini akaandika asante sana Baba T, akimaanisha kwamba baba yake Tiffah ambaye ni Diamond Platnumz. Okay, na baada ya hiyo posti ya Zari the Boss Lady, hapo tumepata jibu moja kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi ni wapenzi na wamerudiana, lakini kwa namna moja au nyingine wanataka waweke jambo liwe la siri, kwa sababu Diamond Platnumz yeye kama yeye hajawahi kufunguka lolote Kuhusiana kurudiana na Zari the Boss Lady, lakini Zari ni mtu ambaye anaonyesha kwa namna moja au nyingine kwamba kuna kitu kinaendelea kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Hicho kitu ndiyo Zari jana amedhihirisha kwamba yeye na Diamond Platnumz wamerudiana, kwa sababu hicho kitendo cha Diamond Platnumz kumnunulia gari Zari the Boss Lady kimezua gumzo kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz hawezi kumnunulia gari Zari kama hawajarudiana. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi, na asilimia kubwa sana ya watu mtandaoni wanasema kwamba mpaka sasa hivi hakuna ubishi wowote kwamba Diamond Platnumz na Zari hawajarudiana. Lakini kupitia mtandao wa Instagram wa Diamond Platnumz hajapata kuongea neno lolote lile, lakini kwa Zari ndio kama hivyo, ameposti picha mbalimbali na pia ameposti video mbalimbali ambazo zinaashiria kabisa ni mtu mwenye furaha, na furaha hiyo imetokana na gari ambalo amenunuliwa na Diamond Platnumz. Of course Diamond Platnumz ni mtu ambaye anatoa zawadi nyingi sana. Kama unakumbuka vizuri kabisa, mwaka jana 2019 kwenye birthday ya mwanadada Tanasha Donna ambayo ilikuwepo tarehe 7 mwezi wa 7, Diamond Platnumz alipata kumnunulia gari aina ya V8 mwanadada Tanasha Donna. Na sasa hivi tena siku moja tu baada ya birthday ya mwanadada Tanasha, Diamond Platnumz amemnunulia Zari gari aina ya Bentley. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba mwanadada Tanasha Donna atajisikiaje baada ya kupata taarifa kwamba Zari amenunuliwa gari na Diamond Platnumz siku moja baada ya birthday yake. Na siku ya birthday ya mwanadada Tanasha, Diamond Platnumz hakupata kuandika neno lolote kama kumuishi au kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa kwa Tanasha Donna. Hapo chini kuna nafasi yako wewe ya kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na mahusiano ya sasa hivi ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, utaandika hapo chini. Lakini pia unachukuliaje Diamond Platnumz kuwa mbali kabisa na Tanasha Donna hata siku ya birthday kutomtakia heri ya siku ya kuzaliwa? Hayo yote utaweza kuandika hapo chini. Asante sana. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.
Touch of Register.